Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification kwenye YouTube channel yetu, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Najua ni wengi tunafahamu kwamba wanasema mwisho wa dhiki ni faraja, kwamba baada ya tabu kuna neema huwa inakaribia, na wanasema kiza linapozidi ujue kupambazuka ndo kunakaribia, yani ya matatizo yanapozidi neema iko jirani. Maumivu yakizidi sana furaha iko karibu. Yes, kaumia kwa muda mrefu mwamba, saizi furaha inarudi kwa upande wake. Wengi tunajua na tunafahamu wazi kabisa, kwa sababu haikuwa siri tena namna ambavyo Harmonize amekuwa akiteseka, akiumia na kupata shida kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda. Lakini mbali na shida ya mahusiano peke yake, kuna shida pia ambayo ilijitokeza katika kazi zake. Wengi tunajua alikuwa katika contradiction kubwa sana pale nchini Kenya, hususan katika mji wa Nairobi, lakini baadaye ukaisha na akashare moja kati ya video akiwaambia, akiwasisitiza mashabiki zake wote walioko katika maeneo tofauti tofauti ya Mombasa kwamba watakutana pale Mombasa na watafanya show pamoja, kitu ambacho wengi walikuwa wanahisi labda mara baada ya yale matatizo yake huenda asiende Mombasa. Bado akatoka akarekodi video na kusisitiza kabisa kwamba ataenda Mombasa kama kawaida. Yes, akashare, watu wakajua oh, ni drama na stuff kama hizo. Baadaye akaja akaonekana kabisa kwenye ndege tayari anaelekea Mombasa. Yes, na cha kushangaza tuseme surprise zaidi ni msamaha aliotoa kwa Eric Omondi na kupanda naye ndege kwa pamoja, japo hakuonekana katika ile furaha kubwa sana ambayo kwa wengi tungeitarajia. Guess what? Mara baada ya kutua Mombasa, wanasema mtu ukipendwa umependwa tu. Kwanza watu walifurahi kumuona, lakini mapokezi kama kawaida unavyojua, Harmonize ni mtu ambaye anapokelewa vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na tuseme kwa wasanii wetu wengi wanaotoka Tanzania kwenda Kenya wanapokelewa as if with their home, kwa sababu Tanzania na Kenya bwana, tuna long history kwenye mambo tofauti tofauti, lakini hata kwenye entertainment ni watu ambao tuna share sana vitu vingi. So Kenya ni nyumbani, vivyo hivyo Tanzania ni nyumbani. Whenever you are, I mean, wherever you are, uwe Mtanzania uwe ni Mkenya, sisi bwana ni ndugu. Haijalishi una mazingira gani, haijalishi una mipango gani, lakini bado ni ndugu. So hiki ndo kitu ambacho kienda kujitokeza Mombasa, kwamba watu wakawa na furaha, wakawa na shangwe, mpaka wengine wakafikia hatua kwamba anakaribia shangwe ambalo alipewa Alikiba pindi alipotua Mombasa. Wengi tunajua kwamba Alikiba Mombasa ni nyumbani kabisa. Na ni kaunti ambayo Alikiba ni kama, sijui niseme ni kama anavyoenda Kariakoo ambako ni kwao kabisa, kwa sababu akiwepo Joho ambaye ni governor wa eneo husika, na yeye mwenyewe Alikiba, yani ana feel free kabisa, na ndio maana ana nyumba kule, he bought the house there, na kwa ajili ya familia yake. Muda mwingi anakuwa Tanzania, anakuwa Kenya, Mombasa kwa ajili ya familia yake. Hiyo iko wazi kwamba Alikiba kule ni nyumbani kabisa. So Harmonize na yeye akaenda kuonyesha na akaonyeshwa kwamba na yeye anakaribishwa muda wowote, pale ni nyumbani, anapohisi kwenda basi anaenda muda na wasaa wowote, na mapokezi of course yalikuwa makubwa kupita kawaida. Akaenda akafanya show kama kawaida, hakukuwa na vurugu kama ilivyokuwa upande wa Nairobi. Na hapa ndipo ambapo mtu anapokuja kuonyesha ukubwa kwamba ni kwa namna gani unafurahishwa. Sasa hayo yote ni 9, 10 ni bonge moja la surprise ambalo lilijitokeza akiwa Mombasa. Yeah, I say bwana akiwa jukwani watu wakaanza kutaja jina la Kajala, huwezi amini. Watu wanashangilia, wanamhitaji Kajala na wanataka kujua statement yoyote kuhusu Kajala na stuff kama hizo. Lakini za chini chini unaambiwa tayari hawa watu wako pamoja na muda wowote kuanzia sasa tunatarajia ndoa. Watu kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, jambo lifanyike. Lakini pia huenda tungeshuhudia pete katika siku za hivi karibuni. Mwijaku juzi alizungumza mambo mengi sana.
Na kuweka wazi kwamba moja kati ya kitu ambacho saizi watu wengi wanatamani kukiona ama wanatamani kukisikia ni Harmonize na Kajala kuweka wazi mambo yao kwa upande wa familia, kwamba kila familia ifahamu kwamba huyu tuko na huyu, tuko na huyu, lakini kwa upande wao wao tayari tofauti zilishamalizika. Sasa zile kelele zilizokuwa zinapigwa jukwani nchini Kenya, basically Mombasa, akitajwa Kajala, inaonyesha dhahiri kwamba mashabiki wengi wa Harmonize wanampenda Kajala. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa surprised. Unajua unaweza usiamini kwamba why this? Kwa nini hiki kitu? Na inaweza kukupa nguvu zaidi kwamba wow, kumbe I was right. Japo alikutana na contradiction nyingi sana, watu wana aina gani ya kuomba msamaha, inageuka inakuwa drama na stuff kama hizo. Wengine wanasema oh, mambo mengi, mabango kila uchao, kuandika vitini, na mbona inakuwa hivi mara vile. Kila mtu alizungumza la kwake, mwenye mdomo na mwenye kuweza kuzungumza alizungumza jambo lake, so likawa ni issue kubwa kabisa. Lakini very surprised, anafika Mombasa watu wanaona he was right. Yes, na wanasema alikuwa sahihi kupigania penzi lake, huku wengine wakinyanyua na mabango kabisa kwamba wanaume kama Harmonize ni wachache sana. Unajua hii inakupa nguvu hata ukiwa wewe mwenyewe kwenye shughuli zako. Unaenda sehemu unakutana na inspiration words ama unakutana na baadhi ya maneno ambayo yanakupa nguvu kwamba oh, kumbe nilichokuwa nakifanya hakikuwa kitu cha kipuuzi, kwamba I was right. Japo kuna asilimia kubwa ya watu walikuwa wananichukulia tofauti, wengine walikuwa wananibeza na kunidharau, lakini unapokutana na kundi kubwa la watu wanaokusupport na kuonyesha kwamba ulichokuwa unakifanya ulikuwa sahihi, huwa inaleta nguvu kidogo. Na speaking of Konde Music Worldwide, ambao yeye Harmonize anawaita Konde Gang FC, ni vitu vingine vikubwa kabisa. Ni watu ambao wana support kwa nguvu zao zote, wana push kwa namna yao yoyote, na ndio maana asilimia kubwa ya hizi timu mbili zinakuwa na wale mafans ambao ni die fan, yani twende mbele turudi nyuma, ni watu ambao wanapenda kila kitu ambacho star wao anakuwa anakifanya, wanapenda kila moment ambayo huyo star wao anakuwa anafanya. Ni issue ambazo kiuhalisia si ndogo, lakini pia si kubwa kihivyo, lakini si ndogo kwa msanii. Sapoti kubwa ya msanii ni shabiki. Pindi shabiki anapojitoa na kufanya kitu kwa kiwango kikubwa zaidi kwa ajili ya msanii wake, inaleta faraja kubwa sana. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza ama anakisisitiza Harmonize ni kwamba kiuhalisia yeye huwa anafurahia zaidi pindi anapoona mashabiki zake ambao yeye anasema ni watu wa kipato cha chini kabisa wanajitoa na ndio ambao wanafanya kitu kikubwa kwa ajili ya wanafanya kitu kikubwa kwa ajili ya kueneza na kukuza muziki wao, ikimaanishwa kwamba yeye anasema Konde Gang FC ni issue kubwa sana na ni kwa ajili ya mashabiki ambao wanajitoa lakini pia wanapenda kupita kawaida. So support kubwa ya wao kutaka kujua what's going on kwake na Kajala ilimpa nguvu zaidi na ni surprise kubwa. Ajisemea mwenyewe, mimi mwenyewe I was surprised kuona kitu kama hicho, kuona moment kama hii kiuhalisia ilimfanya ajione ni mwenye thamani maeneo hayo. Maoni yako ni muhimu, acha comment yako, lakini usisahau kufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.